Akizungumza na wanahabari baada ya kuandikisha taarifa hiyo, Gavana Mutua anadai kutishiwa maisha na naibu wa rais Daktari William Ruto.
On the evening of Wednesday, December 11, 2019, I was a guest at State House for a banquet in honor of the Barbados Prime Minister, Right Honorable Mia Mottley. During the function, I greeted His Excellency Dr. Ruto and I extended my hand. Me, hello, Your Excellency. Ruto, holding on to my hand. We jamaa umekuwa ukinichapa sana. Me, Your Excellency. Ruto, still holding on to my hand tightly. Wewe lazima sasa nikugonge. Nitakugonga.
Sio naibu wa rais pekee, bali pia kiongozi wa wengi bunge la kitaifa Aden Duale na kiongozi wa wengi bunge la seneti Kipchumba Murkomen.
I was conversing with fellow leaders and politely greeted the majority leader of the National Assembly, Honorable Aden Barre Duale, who was engaged in conversation with Majority Leader of the Senate, Honorable Onesimus Kipchumba Murkomen. Honorable Duale and Honorable Murkomen made the following threats to me. Duale, you've been attacking us and we will deal with you. Murkomen, you've been attacking the DP. Duale, ukiguza DP, unaguza sisi.
Anadai kutishiwa na watatu hao katika matukio mawili tofauti, huku akitaka usalama wake kuimarishwa.
I have been quite disturbed by these threats to my life and that of my family. I therefore asked the police to investigate the matter and also provide me with upgraded and extra security.
Duale na Murkomen hata hivyo walitoa majibu kuhusu madai hayo kupitia mitandao yao ya kijamii, wote wakimtaja Gavana Mutua kama mwanasinema au ukipenda mwanasarakasi wa michezo ya kuigiza. Jasmine Wambui, K24, saa 1.